Unajua watu hawajui tu, wanawake wamekuwa wanapewa kipaumbele cha kusikilizwa, ila ukweli uko hivi, wanaume wengi leo hii, wanaume wengi asilimia nyie chunguzeni, wengi wanatembea na afya za akili. Haki ya Mungu. Yaani unakuta mtu amechanganyikiwa kutokana na situation ya maisha anayopitia ya mahusiano, situation anayopitishwa na dada zake, situation anayopitishwa na mama yake. Yaani wanaume wengi wamekuwa ni wanakuwa wanaharibika kisaikolojia kwa sababu ya wanawake. Yaani wanawake kuanzia mama, dada pamoja na mwanamke wake. Unakutana na mwanaume nyumba yake inawaka moto kwa sababu tu mama. Unakutana na mwanaume anatembea barabarani anahisi kuchanganyikiwa, kuna mwanamke alimpa mimba, mwisho wa siku mbeleni anakuja kujua tena anamlopokea mtoto sio wako, mtoto wa mtu fulani. Yaani unakuta mtu anaishi na maumivu, jinsi anavyopambana, anajiziki yeye, ajijali na kujali, anamjali mtu afu mtu mwenyewe I don't care. Oya, wanaume kuna muda mnapitia changamoto, poleni sana isee, na wageni pole ya dhati kabisa, poleni da.